Kulikuwa na dubu watatu walioishi msituni. Dubu baba ambaye alikuwa mkubwa na mnene, dubu mama ambaye alikuwa na umbo la kati na dubu mtoto ambaye alikuwa mdogo na mpenda michezo. Dubu mama alipika uji na akaweka kwenye mabakuli matatu. Uji ulikuwa moto sana, hivyo dubu watatu wakaamua waende kutembea msituni ndiposa uji upoe. Punde akaja msichana mmoja mtundu aliyeitwa Goldilocks. Alibisha mlangoni na hakupata majibu. Hivyo alisukuma mlango na akaingia ndani. Mbele yake kulikuwa na viti vitatu, moja kubwa, moja wenye ukubwa wa kati na moja mdogo. Kwenye meza kulikuwa na mabakuli matatu, moja kubwa sana, moja wenye ukubwa wa kati na moja mdogo sana. Goldilocks alikuwa na njaa mno. Aliketi kwenye kiti kikubwa sana na akachukua kijiko kikubwa na akajaribu kunywa yale uji kwenye bakuli kubwa. Kijiko kilikuwa kizito mno na uji ulikuwa moto sana, hivyo akaacha. Goldilocks alisonga kwenye kiti cha ukubwa wa kati. Alichukua kijiko cha ukubwa wa kati na kujaribu kuyanywa uji kwenye bakuli wenye ukubwa wa kati, ila uji ulikuwa baridi mno. Alisonga kwenye kiti kidogo mno na akachukua kijiko kidogo na kuanza kuonja uji kwenye bakuli ndogo. Wakati huu uji haukuwa baridi na haukuwa moto sana kama awali. Ulikuwa mtamu sana hadi akala yote. Ila kiti kidogo haikumtoshea tena. Kiti kilivunjika kwa vipande kadhaa kwa sababu ya uzito wake. Goldilocks alipanda ngazi na akaenda sehemu ya juu ambapo alipata vitanda vitatu. Kulikuwa na kitanda kikubwa, ya ukubwa wa kati na mdogo. Alikuwa na maruweruwe, hivyo akaamua apande kwenye kitanda kikubwa akalale. Kitanda kikubwa kilikuwa kigumu kulalia na kilikuwa kikubwa mno. Alijaribu kitanda chenye ukubwa wa kati, nao ulikuwa mororo kuliko alivyotaka. Mwishowe alipanda kitanda kidogo na akapata ni kitanda alichokitaka, na ghafla akasinzia na akalala. Muda mfupi tu dubu watatu wakarejea toka msituni. Waliona mlango wa nyumba yao ukiwa umefunguliwa. Waliingia mle ndani ili kuangalia ni nani yuko mle ndani. Baba dubu aliangalia kiti chake na akasema, "Mtu amekuwa akiketi kwenye kiti changu." Mama dubu akasema kwa sauti nyororo, "Mtu amekuwa akiketi kwenye kiti changu." Na mtoto dubu akasema, "Mtu amekuwa akiketi kwenye kiti changu na amekivunja." Na baba dubu akaangalia bakuli lake la uji na akaona kijiko na akasema, "Mtu amekuwa akila uji wangu." Mama dubu akaona bakuli la uji wake na akaona kijiko mle ndani na akasema, "Mtu amekuwa akila uji wangu." Mtoto dubu akaona bakuli wake wa uji na akasema, "Mtu amekuwa akila uji wangu na amekula yote." Dubu watatu walienda kwenye vitanda vyao na baba dubu akasema, "Mtu amekuwa akilala kwenye kitanda changu." Mama dubu akaona kitanda chake na akasema, "Kuna mtu amekuwa akilala katika kitanda changu." Kisha mwana dubu akaona kitanda chake na akasema, "Kuna mtu analala kitandani mwangu." Mtoto dubu alitamka na sauti mpaka Goldilocks akaamka na kuruka toka kitandani. Alikimbia na kuingia msituni. Dubu watatu hawakuwahi kumuona Goldilocks tena. Hadithi ya kifaranga. Hii ni hadithi ya kuku mmoja aliyekuwa na akili sana. Hapo zamani za kale palikuwa na kijiji kizuri. Karibu na mto palikuwa na nyumba ya nyasi ambapo kuku aliishi. Kuku alitaga mayai 12. Mayai 10 yaliweza kuangua akawa na vifaranga 10. Kuku aliacha mayai mawili kisha akaondoka na vifaranga 10 kwenda kutafuta chakula. Baadaye kifaranga mmoja aliweza kujiangua katika mayai ambayo yalikuwa yamesalia. Huyo kifaranga alipotoka kwenye yai Hakumpata mamake, akaamua kuondoka kwenda kumtafuta. Kifaranga alipokuwa akitembea, alimuona ng'ombe mmoja akila nyasi. Kifaranga alishangaa sana alipomuona ng'ombe. Kifaranga hakukuwa amewahi kumuona ng'ombe. Baada ya dakika chache, ng'ombe alimtazama yule kifaranga kisha akamuuliza, "Mbona unanitazama kwa mshangao sana?" Kifaranga akamuuliza, "Je, wewe ni mama yangu?" Ng'ombe alimtazama kwa huruma kisha akamwambia, "Nitazame, mimi ni mkubwa sana. Mama yako yuko na mwili mdogo kuliko wangu." Kifaranga akajibu, "Oh, mama yangu ni mdogo kuliko wewe? Haya basi." Kisha akaendelea kutambaa kutafuta mama yake. Baada ya dakika chache, kifaranga alimuona mbuzi akila nyasi njiani. Kifaranga akamuuliza, "Naona wewe ni mdogo kuliko ng'ombe. Je, wewe ni mama yangu?" Mbuzi akamjibu, "Ndiyo, mimi ni mdogo kuliko ng'ombe, ila mimi nina miguu minne. Mama yako yuko na miguu miwili na mabawa kama wewe." Kifaranga alihuzunika sana na habari ile. Kisha akaamua kuendelea kumtafuta mamake. Alipokuwa akitembea, alisikia sauti ikisema, "Ko ko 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 ko." Akasogea na akamuona kunguru. Akauliza, "Wewe uko na mbawa kama mimi na miguu miwili. Je, wewe ni mama yangu?" Kunguru naye akamjibu, "Mimi nina mbawa na miguu miwili, ila mama yako hana uwezo wa kupepea kama mimi. Na pia mama yako ni mkubwa kiasi kuliko mimi." Kunguru alipoona kifaranga amepatwa na wasiwasi, alimwambia asiwe na wasiwasi, kwani akitembea kiasi mbele ataweza kumpata mamake. Kisha kunguru akaondoka zake. Kifaranga aliendelea kumtafuta mamake bila kukata tamaa. Alipokuwa akipita karibu na mto mdogo, alimuona bata akiwa anaogelea na watoto wake. Alifurahi sana kumuona bata. Anafanana sana na vile ambavyo kunguru aliweza kumweleza. Kisha akakimbia kwa furaha na kumwita bata, "Mama! Mama!" Bata alishangaa sana na kumjuza kwamba yeye si mamake kifaranga. Kifaranga akaanza kulia kwani hangeweza kumpata mamake na alikuwa na huzuni sana. Matokeo hayo yaliweza kumguza sana moyo wa bata. Alimtazama kifaranga kisha akasema, "Mbona unalia? Acha nikusaidie." Kifaranga akaanza kumsimulia bata stori yake tangia mwanzoni. Bata akamjibu akamwambia, "Oh, pole mwanangu. Mamako hatoi sauti kama mimi. Mamako husema kokoroko." Kulikuwa na ndege kwenye mti uliokuwa karibu ambapo bata na kifaranga walikuwa wanaongea. Huyo ndege aliweza kusikiliza yale mazungumzo baina ya bata na kifaranga. Ndege yule aliamua kumsaidia kifaranga. Alimkaribia kifaranga na kusema, "Enda mwishoni mwa hili ziwa na utamkuta mama yako hapo." Kifaranga alipokuwa akitembea kuelekea mwishoni wa ziwa, alisikia sauti kokoroko. Hivyo basi, alifuata sauti ile na ghafla akaona kuku mwenye miguu miwili na mabawa makubwa kuliko ya kunguru. Na kuku ndiye alikuwa anatoa ule mlio wa kokoroko. Kifaranga akaamua huyo ndiye alikuwa mama yake na akamwita, "Mama! Mama! Mama!" Lo, kuku aligeuka aliposikia ile sauti na aliweza kujua kabisa yule alikuwa mwanawe. Kuku alimuita kifaranga aje karibu yake na aliweza kufurahi sana na kumkumbatia kwa upendo. Kuku alimchukua mwanawe na kumdekeza kwa upendo hata zaidi.
kwa kutumia mbawa zake. Mama kuku akamwambia kifaranga, "Mwana, si ungeningoja nyumbani? Nilikuwa nimetoka kutafuta chakula na ningeweza kurudi nyumbani baadaye." Kuku alitaka kujua ni vipi mwanao aliweza kumtafuta hivyo. Kifaranga alieleza kila kitu ambacho kimemkuta huku akiwa ana furaha sana, kwani wamekutana na mamake.